Tabora, karibu Toronto.
Hawa hata Kazima uliniambia, wakasema wakati mwingine tunatoroka babu, wanaitaga babu hawa. Babu sio kama tunapenda. Wakasema utakuta siku hiyo ni finali za UEFA, siku hiyo Simba na Yanga wanacheza, hakuna kitu hapa, tunatoroka kweli. Sasa nchi 62 ziko hapa, siku kuna mchezo mzuri, makamu, mwalimu wako wa malezi, mwalimu wa nidhamu, waruhusu waje hapa. Kikubwa pawe na ratiba. Kikubwa pawe na nini? Ratiba. Isikawa biashara sasa ya kila siku kila siku, kwa kuwa na sisi upande mwingine tunahitaji division 1. Kwa hiyo ratiba iwepo kama ratiba iwepo.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha na kuimarisha miundombinu ya elimu hapa nchini, wanachama wa chama cha waliosoma Milambo tangu mwaka 1970 AMSHA, katika kusherehekea siku ya familia duniani Mei 15, 2024, wamekabidhi seti moja ya televisheni inchi 65, seti mbili inchi 43, dishi na ving'amuzi vyake vyote vikiwa vimeunganishwa na kifurushi cha mwaka mzima. Na hapa mwenyekiti wa chama hiki Derek Murusuri anaeleza nini kimewasukuma kufanya jambo hili.
Kwa sababu tuko katika maisha ya kidijitali sasa hivi, tukaona kwamba ni vema basi tulete TV. TV tumeleta seti tatu, moja ni kwa ajili ya wanafunzi nchi 65, lakini mbili zingine kwa ajili ya mwalimu mkuu au headmaster pamoja na staff room. Kwa nini watu wengi wanaposikia TV wanaruka moja kwa moja kwenye burudani au labda taarifa tu za habari, lakini TV hizi zina mchango mkubwa sana. Mchango wake mkubwa ni nini? Kwa mfano, mmesikia kwamba kuna challenge kidogo upande wa walimu, kwamba kuna masomo mengine ambayo hayana walimu wa kutosha. Kwa hiyo kama una TV hapa inawezekana, au screen, inawezekana kabisa kwamba mka hook out shule nyingine labda ambayo iko Dar es Salaam, mwalimu ambaye yuko Dar es Salaam akaweza kufundisha hapa Tabora Milambo wanafunzi safi kabisa. Kwa hiyo shule hii inafundisha viongozi. Kwa hiyo tukasema kwamba tutafute namna ambayo inaweza ikasaidia pale ambapo serikali, juhudi zile za serikali ambazo sasa hivi kwa kweli Mama Samia amefanya mambo makubwa sana katika sekta ya elimu. Kwa hiyo na sisi tuna kipi cha kufanya ili kucomplement, ili kuongezea zile juhudi za serikali katika kuimarisha au kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia.
Shule hii ambayo ilianza mwaka 1927 ikiwa na jina la St Mary's School na kisha kubadilishwa jina na kuitwa Milambo Secondary School mwaka 1970, kwa sasa ina jumla wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 985. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kuboresha miundombinu ya mahali hapa, bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama zinavyowasilishwa na mkuu wa shule hii Mwalimu Daudi Mabele.
Shule yetu ina upungufu mkubwa sana wa walimu, hasa masomo ya sayansi na hisabati ukilinganisha na idadi kubwa ya wanafunzi. Mathalani, somo la hisabati lina walimu wawili tu wanaofundisha wanafunzi 315. Somo la fizikia kadhalika lina mwalimu mmoja tu anayefundisha zaidi ya wanafunzi 400, wakati somo la kemia lina walimu wawili tu wanaofundisha zaidi ya wanafunzi 450. Hata hivyo, walimu hawa pamoja na uchache wao wamekuwa wakijituma kuhakikisha wanafunzi wanapata haki yao ya kielimu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inakabiliwa na upungufu mkubwa wa viti na meza kutokana na ongezeko la wanafunzi, ukosefu wa maabara ya biolojia. Shule yetu haina maktaba ambayo ingetumiwa na wanafunzi na walimu kwa ajili ya kusomea. Pia tuna ukosefu wa gari kutokana na wingi wa wanafunzi wetu. Shule inahitaji kuwa na gari kwa ajili ya kuhudumia. Tunapenda kutumia fursa hii kuwaomba wanaamsha kushiriki katika kutatua au kupunguza changamoto zinazoikabili shule.
Akipokea vifaa hivi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 8,200,000 na kuvikabidhi kwa uongozi wa wanafunzi pamoja na walimu, afisa elimu wa mkoa wa Tabora Juma Kaponda anakiri kuwa mbegu hii njema iliyopandwa na wanaamsha itazaa matunda mema si tu kwa vizazi vyao bali kwa wanafunzi wote watakaojaliwa kusoma Milambo Sekondari sasa na baadaye.
Tukio hili waweza kuliona dogo lakini zito. Moja, it is a lesson to the community. It is a lesson to Tanzanians. Tumekuwa na utamaduni wa kufanya vitu vya kawaida kawaida, tukaacha vitu vya lazima na vya muhimu. Mmechagua chaguo jema sana.
Nina imani jamii ya Wanatabora kwenye tukio hili, hakika naamini imejifunza na umejifunza kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri. Lakini ni funzo kwa hawa mlichokipanda, kwa sababu kama nilivyosema, humu ndani kuna wakulima wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa wakubwa, wataalamu wakubwa, walimu wakubwa, wamo ndani. Wataondoka na huu moyo wa kukumbuka kutoa sadaka kule kuliko kutengeneza. Na sadaka hii mliotoa sio kwa Warambo, ni kwa Mungu wenu aliyowezesha. Mwenyekiti, nikuombe sana, huu uwe ni mwanzo baba, uwe ni mwanzo. Ningetamani siku moja nikute na kajengo fulani kameandikwa Warambo waliopitia shule hii, kajengo kameandikwa kabisa, ama kabweni ama kadarasa, mtakavyo inafaa, kwa sababu vinginevyo watakuwa hawavioni huku ndani, hawavioni. Lakini kakikaa kajengo pale kameandikwa ni ufadhili wa Milambo Alumni, mtakuwa mmetubeba mno mno.
Kwa upande wake, rais wa shule hii Shukuru Yotham Sindamka anashukuru wanaamsha kwa uthubutu huu waliouonesha, kwani wamewafungulia njia ya kujitayarisha na wao kuja kulipa fadhila mara baada ya kuondoka mahali hapa.
Television ambayo tuliokuwa nayo ilikuwa ni television ndogo sana ya inchi 32 ukilinganisha na wanafunzi ambao tulikuwa nao, walikuwa ni wanafunzi wengi sana, form 6 wakiwa 337 na form 5 wakiwa 648, jumla ya wanafunzi 985. Hivyo television hiyo ilikuwa ni ndogo sana kiasi cha kwamba hata wale walikuwa wamekaa mbele walikuwa hawaoni kipi kinachoendelea mbele. Hivyo sasa tuna furaha sana kwa Warambo wenzetu kututembelea na kutuletea zawadi hizo. Sisi kama wadogo zao wametuletea television ya inchi 65 ambayo sasa ikikaa mbele ya DH na mwanafunzi ambaye yuko nyuma anaweza kuona kile kinachoendelea. Tunajifunza ya kuwa hata sisi pia tutakapomaliza shule hii, tutakapokwenda huko tunapokwenda na tutakapoajiriwa, tutakapopata makazi na wengine watakapojiajiri, tutarudi hapa Milambo kuwasaidia wanafunzi wenzetu, kuangalia wanafunzi wenzetu na kuwasaidia mahitaji mbalimbali ambayo watakuwa wanahitaji.
Mwalimu Lugaga ni miongoni mwa wanafunzi walioingia kidato cha kwanza Milambo Sekondari mwaka 1987 na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1990. Anachokikumbuka ni namna watoto wa vigogo waliokuwa wakisoma pamoja nao kutokuwa na majivuno na majigambo kama ilivyo kwa sasa kwa baadhi ya watoto wa viongozi wa juu serikalini wanavyojionyesha pindi wanapokuwa kwenye shule hizi.
Ya, nimekumbuka hata darasa letu. Mimi nilikuwa na mtoto wa Sambode, aliwahi kuwa waziri, Bujiku Sakila. Nimesoma na mwanae. Kitu ambacho sasa hivi sidhani kama tunaweza tukawakuta watoto kwenye shule za serikali. Nadhani viongozi wengi wanapeleka watoto huko. Wale kwa ujumla tulikuwa tunaishi nao maisha ya kawaida, ya kawaida sana. Walikuwa hawaendi nyumbani mpaka wapate ruhusa maalum. Weekend hasa ikitokea kuna umuhimu, ndani anaweza kaenda nyumbani. Lakini anaweza akatoka shuleni akaenda kwa mguu mpaka nyumbani. Kule cheo majaji ndio walikuwa wanakaa wakati, sijui siku hizi wanakaa wapi. Cheo anaweza kaenda kwa mguu, au ikitokea ndivyo sivyo basi gari linaweza likamfuata. Lakini maisha tuliokuwa tunaishi nao ya kawaida, tunakula nao ugali na maharage ambayo wakati mwingine yana vitu fulani tunaita tunakula nao.
Mgeni rasmi Mwalimu Juma Kaponda, afisa elimu mkoa wa Tabora, anatoa tahadhari juu ya utunzaji wa vifaa hivi pamoja na matumizi sahihi.
Wanangu mmepokea, walimu wenzangu mmepokea. Kazi mnazo mbili. Moja, kuvitunza. Yaani viibiwe vingine, muibiwe pua zenu, lakini sio hivi. Warambo hawa waliotoa kwa ajili yetu sio kwamba wana pesa za ziada, wamejinyima kwenye familia zao, na wengine ni wastaafu, wamechota pensheni zao. Kile kifaa kiendelee kuonekana. Wakija baada ya miaka 5 10, wavione vitu vyao, wavione. Lakini la pili ni matumizi. Tunahitaji matumizi sahihi.
Na mwisho, mwenyekiti wa AMSHA anatoa ombi kwa serikali na kwa wale wote waliosoma katika shule na vyuo mbalimbali kutumia umoja wao katika kurejesha fadhila katika maeneo yaliyowakuza na kuwajenga kitaaluma.
Nilikuwa naomba kwa Watanzania wote ambao wamesoma mahali mbalimbali, wamesoma kwenye shule, wamesoma vyuo vikuu. Kule Marekani wameanzisha huu utaratibu, na kuna chuo kikuu kimoja cha Marekani ambacho zaidi ya 60% ya bajeti yake inatoka kwa alumni associations. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa serikali kwamba wajaribu kuangalia, wa coordinate, wafanye uratibu wa hivi vyama vya wanafunzi waliosoma kwenye shule pamoja na vyuo vikuu, ili kwamba viweze kusaidia, viongezee. Tunaweza tukafanya mambo makubwa sana Katika shule zetu, kutumia mfano wa Marekani, sababu tunaona kwamba wamepiga hatua kubwa kwenye vyuo vikuu pamoja na shule zao, ni kwa sababu wanawatumia alumni ambao walipitia katika zile shule.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.